Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Zanzibar ndugu yetu Hemed Suleiman Abdallah, Mheshimiwa Jenista na Mheshimiwa Hamza ambao ndio viranja wa shughuli hii, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Maraisi wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, Makamu wa Rais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu wa pande zote mbili mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Albert Chalamila, waheshimiwa wanasheria wakuu wa serikali kutoka pande zote za Muungano, waheshimiwa makatibu wakuu viongozi kutoka pande zote za Muungano, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, waheshimiwa wenza wa viongozi wakiongozwa na kaka yao Mzee Hafidh Ameir, makatibu wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar na wale wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Zanzibar, waheshimiwa mabalozi wote mliopo na wawakilishi wa mashirika ya kikanda na kimataifa, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, leo ni siku ya furaha sana kwa nchi yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake kutujalia uzima na kutukadiria kushuhudia muungano wetu ukitimiza miaka 60. Ninawapongeza na kutakieni Watanzania wote heri ya kuadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na furaha hii, ninatambua kwamba wapo wenzetu katika mikoa mbalimbali wanaoathiriwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Tunaombea faraja na kuhakikishia kwamba serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunarejesha miundombinu iliyoharibiwa. Aidha, niendelee kutoa wito kwa wananchi wote kufuatia na kuzingatia tahadhari zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa ili kuepuka madhara. Vile vile natumia fursa hii kutoa pole kwa ndugu zetu katika nchi jirani ambazo pia zimekumbwa na athari za mvua katika nchi zao. Ndugu wananchi, shamra shamra za maadhimisho haya zilianza tangu tarehe 14 mwezi huu kwa uzinduzi rasmi uliofanywa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika viwanja vya Amani kule Zanzibar. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na namshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi hii. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi na watendaji wote walioratibu kufanikisha maadhimisho haya kama walivyotajwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Aidha, nawashukuru wananchi wote waliojitokeza kwenye wiki hii ya maadhimisho na ninawashukuru pia wote mliojitokeza leo kwenye kilele cha maadhimisho haya pamoja na wale wote wanaotufuatilia kwenye vyombo vya habari, sababu kwa hali ya hewa leo haikuwezekana wengi wao kuwa hapa, lakini na hakika wako kwenye runinga zao wanatuangalia. Kwa niaba yenu wananchi wa Tanzania, nawashukuru kwa dhati waasisi wa muungano huu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Na Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na viongozi waliofuata baada yao kwa kutuleta pamoja na kujenga taifa huru, madhubuti na lenye matumaini. Zawadi pekee tunayoweza kuwapa ni kuendelea kudumisha muungano huu na kuyaenzi maono yao. Kwa msemo wa siku hizi tunasema tuwape maua yao. Ndugu wananchi, sisi Waswahili tunaamini kuwa shughuli ni watu, na kama mnavyoona, pamoja na baraka ya mvua, lakini watu wamejitokeza kuja kwenye shughuli hii. Kati ya watu waliopo nasi hapa uwanjani, ninayo furaha kuwajulisha kwamba tumepata heshima ya kuungwa mkono. Tumepata heshima ya kuungwa mkono na wakuu wa nchi na serikali kutoka ukanda wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wamejumuika nasi hapa uwanjani. Tunao pia viongozi waliowakilisha marais wao pamoja na wabia wetu wa maendeleo. Naomba mniruhusu niwatambulishe kidogo. Na nitakapowatambulisha, naomba waheshimiwa marais msimame wa Watanzania wawaone. Na nianze na Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, ambaye pia ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ni pia Mheshimiwa Azali Assoumani, Rais wa Umoja wa Komoro, ambaye pia ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake kwenye Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Hakainde Hichilema, kaka yetu, Rais wa Jamhuri ya Zambia. Mheshimiwa Felix Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na huyu ndio mdogo wetu kwenye jumuiya. Lakini tuna Rais Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamud, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Somalia. Na Rais Hassan Sheikh tukimaliza leo hapa, kesho ana ziara rasmi nchini Tanzania. Lakini vile vile kuna mdogo wangu Hasla William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Pamoja nao kuna Mheshimiwa Nangolo Mbumba, Rais wa Jamhuri ya Namibia. Kuna Mheshimiwa Saulos Klaus Chilima, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Malawi. Karibu sana. Mheshimiwa Jessica Alupo, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Uganda. Lakini pia kama nilivyosema, kuna wabia wa maendeleo. Kuna mdogo wangu Dr. Adesina. Adesina, where are you? Huyu ni kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini nimemwita hapa kwa madhumuni maalum. Mnajua mvua zimeharibu barabara zetu na pesa za barabara zitatoka hapa. So yuko hapa kwa madhumuni maalum. Lakini pia kuna wawakilishi wa marais wengine, namuona Zimbabwe na wote ambao sijawataja naomba wasimame. Others, Zimbabwe na others. Kwa hiyo kwa ukweli tumeungwa mkono sana. Sasa kabla sikuendelea, niwape marais wawili wasalimie. Nitampa nafasi Rais Azali Assoumani, Rais wa visiwa vya Komoro, ambaye ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake Umoja wa Afrika, asalimie kwa niaba ya SADC, na baadaye atafuatiwa na Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye atasalimu kwa niaba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais Azali Assoumani, karibu.
Son Excellence, Monsieur Azali Assoumani, vous avez la parole.
Atasema Kifaransa, tutapata tafsiri baadaye.
Excellence, Madame Samia Suluhu Hassan, Président de la République unie de Tanzanie et chère sœur,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na dada yangu
Docteur Hussein Ali Mwinyi, Président de Zanzibar et Président du Conseil révolutionnaire.
Dr. Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar.
Monsieur le docteur vice-président de la République unie de Tanzanie,
Mheshimiwa Dr. Rais wa Tanzania,
Excellences, Mesdames et Messieurs, chefs d'État et de gouvernement,
mabibi na mabwana wakuu wa nchi na serikali,
mon cher frère, docteur Adesina, président de la Banque africaine de développement,
ndugu yangu Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika,
distingués invités en vos rangs et qualités, honorable assistance, Mesdames et Messieurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
waheshimiwa wageni waalikwa zenu mbalimbali, assalamu alaikum.
C'est un réel plaisir pour moi et moi, ma délégation que je conduis de nous joindre à cet auguste rassemblement pour célébrer avec vous, ma chère sœur, Madame la Présidente et l'ensemble du peuple frère tanzanien, le 60e anniversaire de l'union entre la Tanganyika et Zanzibar.
Ni furaha makubwa kwa mimi na ujumbe wangu kushiriki hapa kwenye sherehe hii ya kuadhimisha miaka 60 ya Muungano siku ya leo tarehe 26 Aprili, muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Dada yangu,
Nous sommes très heureux et fiers de voir que cette vision d'unité que partageaient les pères fondateurs de la République unie de Tanzanie a porté ses fruits puisqu'elle a permis à ce magnifique pays de jeter les bases d'une transformation socio-économique sans précédent.
ni furaha na heshima kubwa kwetu sisi kuona kwamba ndoto na dhamira za waasisi wetu walio ndoto hiyo ya kuunganisha nchi hizi mbili imejenga misingi ya maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii.
Aujourd'hui, en effet, la Tanzanie est pour nous, pays limitrophe, mais aussi pour le reste du monde, un modèle de paix, de démocratie, d'état de droit, mais aussi et surtout de développement socio-économique.
Na ni heshima na furaha kubwa kwani Tanzania ni nchi tunayopakana nayo, lakini pia ni nchi ya mfano wa amani, maendeleo, demokrasia na pia ya undugu.
Mais le plus grand mérite de la République de Tanzanie, c'est que les dirigeants successifs de ce beau pays ont toujours su faire preuve d'ouverture envers les voisins venant des autres pays de la région, y compris le mien propre, l'Union des Comores.
Lakini sifa moja kubwa naweza kuitoa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni viongozi wote waliotangulia kutawala wamekuwa na ubinadamu na ukaribu kwa majirani zake, ikiwemo na nchi yangu ya Komoro.
Je tiens à rappeler, et vous devez en être fiers, que la Tanzanie a accueilli les mouvements de libération nationale, y compris celui des Comores, le Molinaco, un accueil qui a contribué en partie à l'indépendance de notre pays.
Naomba niwakumbushe jambo lingine la kujivunia kwamba Tanzania imekuwa ni mwenyeji wa vuguvugu mbalimbali za kutafuta uhuru wa nchi zetu barani Afrika, ikiwemo nchi yangu na chama chetu.
Madame la Présidente, Excellences, Mesdames et Messieurs, honorable assistance, je ne peux quitter cette tribune sans rappeler les liens séculaires d'amitié, de fraternité, de voisinage de sang qui unissent l'Union des Comores et la République unie de Tanzanie.
Na sitoweza kuondoka jukwani hapa bila kukumbusha ushirikiano wa udugu, urafiki na mshikamano unaotuunganisha sisi visiwa vya Komoro na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Les dirigeants qui nous ont précédés ont su rapprocher nos deux pays et nos deux peuples et jeter les bases d'une relation fraternelle de qualité, empreinte de respect, d'estime et de bienveillance.
Viongozi waliotutangulia wamejenga misingi ya kukaribisha nchi zetu kuwa na ushirikiano wa karibu, heshima kati ya nchi moja na nyingine na kutakiana mema kimaendeleo kati ya nchi zetu mbili.
Et je suis très heureux de contribuer à perpétuer ce rapprochement entre nous dirigeants, entre nos peuples. Et c'est dans cet esprit que nous avons fait le déplacement de Moroni, qui, rappelons-le, n'est qu'à une demi-heure de Mtwara, ce qui est un atout considérable pour notre coopération, pour venir partager avec vous ces bons moments de célébration.
Na ninaahidi kuendeleza na kudumisha ushirikiano na ukaribu uliopo kati yetu sisi viongozi na wananchi wa nchi zetu kwa maslahi mapana ya nchi zetu mbili, na maana safari ya kuja kushiriki nanyi maadhimisho haya ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Et permettez-moi pour conclure de vous souhaiter à toutes et à tous une très bonne fête, tout en renouvelant les sentiments d'amitié et de fraternité du peuple comorien et leur souhait ardent de voir la dynamique de coopération engagée entre l'Union des Comores et la République unie de Tanzanie se renforcer, se diversifier davantage pour plus d'entente et prospérité. Asante sana.
Naomba nimalize kieni nyote maadhimisho mema ya Muungano, na ni pia niwe na ombi la matarajio yetu ya kwamba tutaweza kuimarisha ushirikiano wetu na udugu baina yetu kwa manufaa ya kiuchumi na kijamii ya nchi zetu zote mbili.
Mheshimiwa Rais wa Jumuiya ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Hassan Mwinyi, waheshimiwa viongozi mbalimbali hapa nchini Tanzania, waheshimiwa waalikwa, ndugu zetu wananchi wa Tanzania, Muungano wa Tanzania oye! Muungano wa Tanzania oye! Jumuiya ya Afrika Mashariki oye! Kwa niaba ya ndugu zenu wananchi wa Burundi, ningependa kuwasalimu nikitumia lugha yetu ambayo baadhi ya Watanzania wengi huelewa. Ni mugira mahoro, yani amani iwe nanyi. Mheshimiwa Rais, mnajua Muungano wa Tanzania ni muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki sisi wote mnajua ni one people one destiny. Na Burundi ni hivyo hivyo. Kuna sababu kubwa iliyetutoa Burundi, mimi na mke wangu, kuja kwenu kujiunga nanyi kwa sherehe kubwa hii. Ndugu zangu wa Tanzania, mnajua tangu nyakati za mababu zetu, yani kabla ya wakoloni kufika kwetu, Waha, Wahangaza na Warundi walikuwa wandugu. Warundi na Watanzania walikuwa wakitembeleana. Hata mfalme wa kwanza wa Burundi Ntare Rushatsi amelelewa Buha kwa shangazi yake ambaye alikuwa ameolewa na mfalme Ruhaga wa Buha. Warundi walikuwa wakienda Tanzania kuuza majembe na Waha wa Uvinza wakaja Burundi kuuza chumvi. Mpaka baina Burundi na Tanzania umeletwa na mkoloni, lakini mpaka sasa Mtanzania wa Kigoma, wa Kagera na kadhalika huwezi kumtofautisha na Murundi. Tangu zamani Watanzania na Warundi walikuwa wakipeana wake.
Ukienda Makamba kusini ya Burundi, sio rahisi kutofautisha Murundi na Mtanzania. Ukifika Kigoma ni vile vile. Mkoloni Mjerumani ametutawala sote, Warundi kama Watanzania. Mpaka baina Burundi na Tanzania sio Warundi wala Watanzania walioutia. Hata kama Waingereza na Wabeljiji wametia mpaka kati nchi zetu mbili, ilikuwa ni mpaka katika wao wenyewe. Kwa upande wetu umoja umebaki imara. Wakati Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anapigania uhuru, yeye na mwanamfalme Rwagasore walikwenda bega kwa bega, wakapigana sambamba mpaka wapate ushindi pamoja. Sasa na leo furaha ya Watanzania ni furaha ya Warundi, tuko pamoja kama mti na ganda. Wahenga wetu walisema jirani ndiyo familia na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndiyo maana tumekuja kujiunga nanyi ili tuchangie furaha kama familia moja. Tunawapongeza tena, hongereni, Mungu aibariki Tanzania. Tanzania oye! Burundi oye! Asante sana na washukuru.
Na wanani wale? Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, kwa niaba yenu nataka niwashukuru sana marais waliozungumza kwa niaba ya SADC na kwa niaba ya Afrika Mashariki. Lakini Ruto alikuwa ananong'oneza hapa, anasema na Waluo wa Tanzania na Waluo wa wapi wako sawa, Wamasai wa Kenya, Wamasai wa Tanzania hao hao. Alafu Hakainde Hichilema naye amesema hivyo hivyo, huwezi kutofautisha ukifika pale mpaka wa Zambia na Tanzania huwezi kuwatofautisha. Kwa hiyo tunashukuru wa Afrika sote ni wamoja. Ndugu zangu, katika utambulisho nilisahau kutaja Waziri Mkuu wa Msumbiji Mheshimiwa Afonso yuko pamoja nasi hapa, lakini pia tuna Waziri wa Mambo ya Nje wa Rwanda James Kabarebe. Asante sana. Ndugu wananchi, jana nilihutubia taifa kwa njia ya televisheni na kueleza chimbuko la muungano wetu, pekee wake, mantiki yake na mwelekeo kwa miaka ijayo. Kwa muktadha wa leo na kuendana na kauli mbiu ya maadhimisho haya isemayo tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu, nitakuwa na mambo matatu tu makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, nataka niwaambie Watanzania kwamba tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu. Nchi hii Tanzania imetokana na maamuzi yetu wenyewe. Katika kipindi chote cha miaka 60, taifa hili la Tanzania, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likiwa na watu wa makabila zaidi ya 120 wenye imani tofauti za kidini, kwa bahati njema tunaunganishwa na lugha moja ya taifa, Kiswahili. Tumeweza kuitunza na kuilinda nchi yetu kwa kudumisha amani na utulivu. Kupitia muungano tumejenga umoja na mshikamano wa kitaifa, tumeimarisha udugu na bila shaka tumepiga hatua kubwa za maendeleo kiuchumi, kisiasa na kijamii, pamoja na kudumisha mila na desturi zetu. Kwa hakika tunayo kila sababu ya kujivunia muungano wetu. Swala la pili ni kuwasihi ndugu zangu wa Tanzania kwamba katika kuendeleza muungano wetu hatuna budi kuitekeleza falsafa yetu ya maridhiano, kustahimiliana, kuleta mageuzi na kujenga nchi yetu.
Hata hivyo, haya ndiyo yataendelea kutujengea amani na utulivu wa kudumu nchini kwetu na kuleta maendeleo endelevu. Leo hii tuna fahari kuwa nchi yetu imefika hadhi ya uchumi wa kati ngazi ya chini, na tathmini zote zinaonyesha kuwa kuna mwelekeo mzuri wa kuimarika na kuweza kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu. Hivyo tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu ili tuendelee kujenga uchumi wa nchi yetu na kuleta ustawi zaidi wa wananchi wetu. Jambo la tatu ni wito wangu kwa Watanzania wote kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa zaidi ili tukuze tija kwa ustawi wa taifa letu. Wazee wetu walituambia kuwa kazi ndio kipimo cha utu. Tunaposimama na kutetea haki za Watanzania, haki hizo lazima ziendane na wajibu. Wajibu wetu ni kufanya kazi kwa bidii ili tuweze au tuwezeshe haki za msingi za maisha ya mwanadamu zipatikane na kustawisha utu wa watu wetu. Hayo ndiyo mambo matatu niliyotaka kuyasisitiza hapa uwanjani. Nikihitimisha, nitumie fursa hii kuwapongeza tena Watanzania wote kwa kuadhimisha miaka 60 ya Muungano. Hakika tumeshikamana na tumeimarika. Niwashukuru tena wageni wetu kwa kuungana nasi katika maadhimisho haya na kwa salamu za kutakia heri Muungano na nchi yetu. Hii au huu ni ushahidi kwamba nchi yetu imejenga vyema mahusiano ya kidiplomasia. Nawatakia safari njema watakaporudi nchini kwao. Nawashukuru na kuwapongeza viongozi na watendaji wote waliofanikisha uratibu wa kilele cha maadhimisho yetu hapa uwanjani. Niwapongeze vikosi vya ulinzi. Tumeona tofauti ya jeshi kabla muungano, jeshi la tarabushi, lakini na vikosi vyetu vilivyopita hapa leo. Lakini kwa namna ya pekee katika miaka 60 yote tumezoea kuona kikosi cha bendera kina wanaume watupu. Leo kikosi cha bendera kina mwanamke, na huo ndio mwanzo wa safari. Huo ndio mwanzo wa safari. Msije mkashangaa by 2030 tuna CDF mwanamke hapa. Tulikuwa hatuwezi zile haso za tarabushi, zile tulikuwa hatuwezi, lakini kwa maendeleo ya vikosi vya ulinzi sasa tutakwenda bega kwa bega. Lakini niwashukuru sana wanahabari, mmekuwa mkifanya harakati za kutoa taarifa hizi toka shamra shamra za sherehe zimezinduliwa hadi hii leo. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana watoto wetu wa halaiki, wametulia na vitabu vyao na kuonesha maandishi yaliyotakiwa. Lakini jeshi letu leo pia limecheza halaiki uwanjani. CDF, asante sana. Nawashukuru wasanii mbalimbali mliopo hapa na wote waliojitokeza kwenye matamasha tofauti tofauti. Naambiwa jana tulikesha pale Kawe, wote nawashukuru. Ninawashukuru waandaaji wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mpira wa miguu ya Muungano ambao timu ya mdogo wangu Kasimu imeingia leo, lakini wasiwadharau sana Azam, huenda matokeo yakawa mengine kabisa. Lakini pia niwashukuru nyote mlioandaa matamasha mbalimbali ya usiku wa Muungano. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na namuomba Mwenyezi Mungu abariki muungano wetu, Mungu abariki Tanzania yetu, na Mungu aibariki Afrika. Asanteni sana sana.